Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ndugu katika Kristo, kuna hili swala hili linalohusu kufuatilia watumishi wengine. Ninataka nikuelezee kwa kina zaidi na Mungu akusaidie upate kuokoka. Biblia inatuambia sisi ni viungo. Sasa hakuna mtumishi anayejua yote, yaani anajua kila kitu, hakuna. Yaani kila mtu kuna namna ambayo Mungu amemuita na kuna kitu ambacho Mungu ameweka cha kuwavusha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Sasa unatakiwa ujitambue upo katika stage gani na wewe ni nani, ndipo utakapoelewa kuhusu haya mambo. Haleluya. Nikupe mfano, mimi nilivyookoka, kama nilivyosema, nilipompokea Roho Mtakatifu, nilianza kufundishwa kupitia mitandao. Sikuwa na kanisa, Mungu akanipitisha kwa watumishi kadha wa kadha kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ninaomba hapo na kazi yako kipengele, kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na mahubiri mengine yapo kwenye channel hadi leo hii sijayaondoa. Nakumbuka funzo la kwanza kufundishwa, ilo alinifundisha mwenyewe Roho Mtakatifu kuhusu upendo. Baada ya hapo nikaletewa watumishi kadha wa kadha. Sijawahi kwenda kwenye makanisa yao, lakini kupitia mtandao Mungu alikuwa ananifundisha kunipa maarifa. Biblia nilikuwa sijui chochote. Yaani sijui chochote. Sijui kwamba hili kanisa ni la uongo, hili kanisa la kweli, sijui hayo mambo. Yaani nipo tu pale ndio nimempokea Roho Mtakatifu, okay, nafanyaje? Sijui kuvaa unavaaje, hivi hiki kiko sawa, hiki kinakatazwa, sijui. Haleluya. Ndio mchanga. Haleluya. Kwa hiyo sasa nikapata kuongozwa kwa watumishi. Yaani Roho Mtakatifu ananiongoza, naingia mtandaoni. Yaani nilikuwa na ile kiu ya kutaka kujua sasa. Kujua huyu Mungu ni nani. Lakini nakumbuka nilipitishwa kwa Mwakasege, kuna masomo pale. Yaani ipo hivi, kuna mtu unaweza ukapewa, watumishi wanaweza wakapewa somo la kufundisha, lakini kuna mmoja anafundisha kwa undani na vizuri zaidi. Yaani unakuta ameingia deep, yani ukitoka hapo umeshiba kweli kweli. Nilipitishwa kwa Gwajima, nikapitishwa kwa kuna hawa wanaitwa Wingu la Mashahidi. Sasa haya ni mafunzo ambayo ni maziwa. Mtoto unahitaji maziwa. Maziwa. Wapo wengi sasa hivi, wapo majumbani tu wanapokea wokovu, yani kama kwa staili ambayo mimi nimepokea. Hawajui kanisa gani la kwenda, wapo. Kwa hiyo unakuta Mungu atawapatia hawa watumishi, atawaongoza, kasikilize hiki, nenda YouTube sikiliza hiki, sikiliza hiki, kabisa unapata msukumo. Ukisikiliza hapo na kweli unakuta umejengeka, nguvu ya Mungu inajaa ndani yako. Hawa watumishi wa Mungu ni watu wenye Roho Mtakatifu. Japokuwa kuna vitu havipo sawa bado, lakini kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani yao. Mungu anawatumia, Mungu ashindwi kumtumia yoyote. Sasa sio kwa sababu tunaona kwamba kuna mapambo, kuna nini au kuna vitu ambavyo sisi tumevuka kwamba tuseme ni washetani. Hapana. Haleluya. Kwa hiyo kikubwa hapa pointi ni Roho Mtakatifu akuongoze. Haleluya. Sasa nakumbuka hata jinsi ya kufundishwa kwamba Yesu ni Mungu. Alitumika mtumishi ambao hata kanisani kwake sijakwenda, lakini Mungu akamtumia akanielewesha usiku mpaka nikaelewa. Yaani hiyo ni chakula ambacho Mungu alishakiweka pale, mimi lazima nikipatie pale. Sio kama unaelewa hapa ninaongea kwamba kuna watu wameshaweka hii yani mtazamo kwamba yani mimi sitasikiliza mwingine yoyote. Hata kama Roho Mtakatifu anamwambia kwamba fuatilia kile kitu pale ndo utafunguka, utapiga hatua, anasema sitasikiliza, ni hapa tu nilipo ndo hivyo hivyo. Hapana ndugu katika Kristo. Mimi aliyenifundisha, mtumishi aliyetumika kunifundisha Yesu ni Mungu, sijawahi kwenda hata kanisani kwake na ana kanisa. Alinielekeza na kupitia mtandaoni. Lakini ni Roho Mtakatifu alinikutanisha naye. Nilijifunza, nilijifunza, nilijifunza. Ilipofika muda ukatosha, nikaambiwa sasa inatosha. Ningeenda na ule mtizamo kwamba hawa watumishi wengine wote hapana, sitasikiliza chochote. Ile hatua ingeniruka, ingekuwa shida kwangu. Yaani nisingemuelewa mtu mwingine yoyote. Ni yule tu ndo kawekwa pale kwa wakati ule. Unaona? Kwa wakati huo ni huyo tu ambaye amekusudiwa kunivusha. Maana Mungu anasema anatujua toka tumboni mwa mama zetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari Mungu ameweka kwa watumishi fulani, vile vitatuvusha. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kuvuka eneo fulani kwa sababu tu ameacha kumsikiliza yule mtumishi ambaye Mungu alimwambia nenda kamsikilize kwenye eneo hili. Kwa nyakati za mwanzoni hizi, maziwa ni muhimu kwa sababu ule ndio msingi. Ni kama mtoto mchanga anavyozaliwa, lazima unywe maziwa ya kujenge. Ukifika wakati wa kula chakula kigumu utakula. Sasa tunatofautiana ndani ya kanisa, kuna wengine ni wachanga, wengine ni wamekomaa. Yaani hao ukiwapa ugali twende tu, wamesha kunywa kunywa maziwa huku. Unaona? Sasa wewe ambaye ni mchanga unakuja ile eneo ambalo watu wanakula ugali, utachanganyikiwa. Kwa sababu mafundisho ya pale ni mazito. Yaani ni utasikia usipofanya hivi kuzimu, usipofanya hivi kuzimu, kila kitu kuzimu. Hapo utafanya kuzimu, ukifanya hivi utaachwa, utaachwa na unyakuo. Yaani wewe hujajengiwa msingi wa maziwa, maziwa una kiu ya maziwa, maziwa upati. Kuna yale masomo yale ya mwanzoni ya kukulia wokovu hupati. Umekutana tu na kuzimu, kuzimu. Ndugu yangu ni kama mtoto kazaliwa unampa ugali mgumu unamlisha makande. Huyo mtoto atapata changamoto. Anakupeleka kwa mwongozo wake pale, lazima kuna kitu utajifunza. Sasa kuna watumishi wengine wapo mtandaoni, sio watumishi wa shetani.
Sema tu kuna maeneo hawajavuka. Sasa na Mungu atakwambia kabisa, sikiliza hiki kitu, huu ujumbe kaweka pale, yani pale lazima huyo kupitia huyo ndio wewe akuvushe. Hakuna mtu mwingine aliyomweka, alishaandaa kwamba kupitia mtumishi wewe ndio utavuka. Sasa ukiacha kusikiliza inakuwa hasara kwako, hutavuka katika hilo eneo, hutavuka. Kama ni Roho Mtakatifu anakwambia sikiliza. Nikuulize tu swali, mbona nyimbo zao unasikiliza? Nyimbo nyingi ambazo tunaziimba kanisani ambazo Roho Mtakatifu mwenyewe anasema kwamba hizi nyimbo ni mimi nimewapa. Ukimwangalia mtu ana mawigi, anajipamba, hajavaa mavazi ya utakatifu, lakini ndio nyimbo ambazo Mungu kaweka kupitia Roho Mtakatifu kukuvusha wewe, kwa sababu nyimbo ni chakula, na nyimbo hizi zingine zimeimbiwa kwenye hizo hizo madhabahu. Sasa kama nyimbo Roho Mtakatifu anazithibitisha, inaonyesha kuna mahubiri mengine ni Roho Mtakatifu kayatoa, tunatakiwa tuyasikilize tuvuke. Kuna shuhuda, shuhuda yenyewe ni chakula, lazima tusikilize tuvuke. Wewe ninachokushauri ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Viwango vinatofautiana, hatua zinatofautiana. Usije ukajilinganisha na mtu ambaye yeye kashakuwa mtu mzima, yani anakula chakula kigumu. Wewe mtoto mchanga, uko sehemu ambayo hupati masomo ya kukulia wokovu, itakuwa shida kwako. Lazima umsikize Roho Mtakatifu akikwambia sikiliza hili somo, ni kwa ajili yako akuvushe ili uweze kuweza kula ule ugali. Lazima huku misingi ujengewe msingi mzuri wa kunywa maziwa. Sasa una hamu ya maziwa, unaletewa ugali. Hiyo ni changamoto kubwa. Hakuna mtumishi ambaye alisimama tu anajua kila kitu anaanza kusema madhabahuni. Hapana, kila mtumishi kuna mahali alipitia. Sasa huo huo ni ushuhuda kwamba kama wao walipitia huko kwenye hizo stage ili kulishwa vyakula, kuimarika, ndio waje kusimama. Na sisi kuna mahali Mungu atatupitisha ili tuje kusimama. Hapa sasa anakuambia sasa hivi tulia hapa, kula hapa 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 chakula unachopewa katika hii madhabahu hii ndio nimekuchagua hapo, inatosha. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. I hope kupitia ujumbe kuna kitu umejifunza. Msikilize sana Roho Mtakatifu, kwa sababu mwisho wa siku anasema waongozao na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kigezo kimoja cha kuingia mbinguni utaulizwa uliongozwa na Roho Mtakatifu? Kwa Roho Mtakatifu akuongoze. Akikwambia kwamba inatosha, inatosha kweli. Akikwambia kwamba sikiliza, sikiliza, wapo ndipo utavuka. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.